Unatakiwa baada ya kitendo ulichokifanya kichafu tu unarudi kwa Mwenyezi Mungu min qarib, karibu na maasi, immediately baada ya kumaliza dhambi tu ukumbuke adhamatullah, urudi kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema faulaika yatubu Allahu alayhi, hao Mungu atawapa toba, hao Mungu atawasamehe makosa yao. Lakini kuna watu tunafanya dhambi kana kwamba hatuna dhambi, hatuna maasi, hatutaki kutubu. Unasema utapoteza wakati wako bure kufuta dhambi, Mungu atanisamehe mangapi mie? Kwa maana unasemaje, ni mengi, Mungu atasamehe mangapi? Yapo mengi. Wewe na mtume nani bora? Na mtume alikuwa akikaa mahali akitubu akistaghfiru zaidi ya mara 100 kwa siku moja. Anasema kunna na'uddu min an-nabi azyad min 70 istighfar fi majlis. Tulikuwa tukihesabu istighfar kila kikaa, astaghfirullah, Allahumma tub alayya, Allahumma ighfirli. Kila kikaa mtume na sahaba zake, sahaba wanahesabu, wanasema kwa siku tulikuwa tunafikisha idadi ya 100 au 70. Mtume anatubu. Mtume anatubu mara 70, we hata mara moja hutaki kutubu kwa siku. Mtume anatubu mara 100, we hutaki kutubu hata mara moja. Kwa nini? Ule moyo wa kibinadamu umekuchukua. Ibn al-Qayyim anasema kuna kitu Mungu anakichukia zaidi hata kuliko dhambi. Kitu gani? Anasema farhuka min adh-dhanb ashaddu ala Allah min adh-dhanb. Pale unapofanya madhambi na maasi, ile furaha yako basi ile ni kosa kubwa kwa Mungu hata kuliko dhambi lenyewe. Pale unapokuwa na enjoy sasa, unafanya madhambi unafurahia lile tendo lako. Na ni nani anafanya madhambi analia? Lakini nafanya maasi, nani umemuona? Sasa ile kufurahi kwako wakati wa dhambi, basi kwa Mwenyezi Mungu ashaddu ala Allah min adh-dhanbi nafsi. Na anasema tena wa huznuka min fawati dhambi ashaddu ala Allah min adh-dhanbi, na ile huzuni yako iliyokupata kwa sababu eti umelikosa lile la dhambi ulikuwa hulitende limekupita. Unauma vidole, wallahi hii ilikuwaje sijui mimi bwana, hakuna siku leo niliyoumia kama leo. Nini? Hajaja bwana, hajaja. Ibn Taymiyyah mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim anasema basi Mwenyezi Mungu anaghadhabika zaidi na ile huzuni yako. Na mara ngapi sisi tumehuzunika kwa maasi ambayo hatukuyatekeleza? Unahuzunika kwa sababu hukutenda dhambi. Basi sema huznuka ala dhambi ashaddu ala Allah min adh-dhanb, na ile huzuni yako ala fawatihi, kwa sababu yamekupita leo hayakutokea, umeweka date naye hakuja, ukahuzunika, basi huzuni ile kwa Mwenyezi Mungu basi hata ni kubwa kuliko dhambi yenyewe, kwa sababu ni unahuzunika. Sasa alhamdulillah, Mungu ameniokoa. Ilikuwa angekuja ningefanya kitendo kichafu, ningekunywa pombe leo angenifanyia kadha, lakini Mungu akakuokoa, sema alhamdulillah. Kisha anasemaje? Wasatruka hina tadhnib, unapojisitiri wakati unafanya maasi, ashaddu ala Allah min adh-dhanb. Kwa nini huoni haya kwa Mwenyezi Mungu? Unajisitiri na watu wengine, huoni haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule alikuwa na shida akamwambia ibn ammi, nimekuja nipe angalau pesa kidogo nikatumie. Binamu yake alikuwa anamuona kila siku anamtamani, lakini hana njia ya kumpata. Alipokuja binti akamwambia, ukitaka nikusaidie inabidi na wewe unisaidie kidogo. Nini nikusaidie? Akamwambia hata tumakinini ala nafsik, na mie nipe ninayoyahitaji. Akamwambia haram, Mungu ameharamisha. Kama haram basi nenda na mimi pesa zangu huzipati. Akaondoka. Baada ya siku ya pili akarudi, hali imezidi ngumu kuliko ya mwanzo. Akamwambia Ibn Ammi nipe. Akamwambia sikupi mpaka unipe na wewe. Akaondoka. Akarudi mara ya tatu, nipe Ibn Ammi. Akamwambia sikupi mpaka na mimi uniridhie ya kwangu. Akaondoka. Hali ikazidi kuwa mbaya, pesa hakuna, chakula hakuna, na mwanamke imekuwa sasa hakuna mahali kwa kwenda isipokuwa kwa nduguye huyu, na nduguye anamwambia mimi sikupi mpaka nifanye na wewe matendo machafu. Mwisho ameona hakuna njia nyingine, kaja akamwambia yabna ammi, mwana wa ammi yangu, taala wafal ma tasha, njoo fanya unavyotaka, angalau nipate na mimi pesa. Wahurumieni watu ambao wana matatizo, hasa wanawake.
Tuwahurumie, tusiwape kwamba sababu ya kuwapa kazi mpaka tuwazini au kuwapa mikopo au kuwapa msaada wowote mpaka tufanye nao machafu, afu baadaye ni machafu tu, kisha baadaye ndio unamsaidia, inakuwa kuna kitu baadaye ndio unafanya. Basi huyo akamwambia ibn ammi, nipate pesa mimi, basi wewe fanya unavyotaka. Akamchukua kaenda naye sehemu siri, akafunga milango yote. Alipokuwa anakaa kufanya kitendo, akamwambia mtoto wa kike, kumwambia mwana wa ami yake, aghliqi alabwab, funga milango. Akamwambia nimeifunga. Akamwambia ibn ammi, babun wahidun lam tughliqhu, uko mlango mmoja hujaufunga. Akamwambia uko wapi? Nimefunga yote. Akamwambia innahu babullah, mlango wa Mwenyezi Mungu ufunge na Mungu asituone. Ibn ammi, mlango wa Mungu uko wazi, unaonekana na Mwenyezi Mungu, umejificha na kujificha na watu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum, wanajificha na watu wala hawajifichi na Mungu, na Mungu yuko pamoja nao mahala popote. La tafudda alkhatama illa bihaqqi, usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Alipokumbusha huyu bwana akavaa nguo zake, hakufanya kitendo kichafu, akamwambia nyanyuka, nenda zako, mali nilokupa ni sadaka, sitaki ujira wowote, nataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, kama nilifanya hivyo kwa sababu ya kutaka radhi zako, tufungulie mlango. Mlango ukafunguka, wakatoka wakaenda zao. Toba, tunatakiwa tutubu Waislamu. Yapo madhambi hata mengine tumeyasahau, lakini Mungu anasema ahsahu Allahu wa nasu, ahsahu Allahu wa nasu, Mungu ameyadhibiti, lakini waja wenyewe wamesahau. Lakini Mungu siku moja atakutolea daftari lako akupe. Wawudia alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya waylatana ma lihadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Katika Suratul Kahfi Allah anaeleza daftari la maasi yetu tutakalopewa siku ya Kiyama. Sisi tumeyasahau zamani. Wawudhia alkitab, kitawekwa kitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, mujrimina utawaona wamepagawa, wameingia katika huzuni, wanasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitabi, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha hata lile dogo lililolifanya, lile dogo pia limeandikwa hapa. Wawajadu ma amilu hadira, yatahudhurishwa yote tuliyoyatenda mbele ya Allah. La, Mungu asemaje? Wala yadhlimu rabbuka ahada. Na hiyo sio dhulma, Mungu hamdhulumu yoyote katika sisi. Sasa kuliko tukende tukayakute yamehudhurishwa huko, Mungu ametupa nafasi ya yote kufutwa. Mwingine atasema ina maana ndugu yetu hapo unatuambia kwamba naweza kutubu dhambi zote na Mungu akanisamehe. Ndiyo, unaweza kutubu dhambi zote na Mungu akusamehe. Unauliza, ina maana naweza kutubu kwa Mwenyezi Mungu niondoke hapo sina dhambi, naanza tena ukurasa mpya? Ndiyo, unaweza kufutiwa dhambi zako zote ukaanza tena ukurasa mpya, zikiwepo shuruti za tauba ambazo zimewekwa na ulama umezitekeleza, unaanza tena upya kama ulivyozaliwa na mama yako. Ndiyo. Ukisema huamini maneno haya, sasa utakuwa unaongeza madhambi mengine katika madhambi uliyoandikiwa. Ukisema haiwezekani kwamba mimi yale maasi yote niliyoyatenda Mungu anisamee, anifutie dhambi zangu, nianze upya, nalo hilo ni kosa kubwa umelitenda sasa hivi, sababu Mwenyezi Mungu ametuonyesha, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao. Israfu ya maasi na madhambi, sio dhambi tu, kuna dhambi, kuna israfu ya dhambi. Israfu maana yake ni kutenda kitu saa nyingine hata hakuna dharura ya kukitenda, wewe unatenda. Hata hakuna dharura ya kula, umeshiba, bali unafanya israfu. Na madhambi hivyo hivyo, mara nyingine wala hakuna hata haja ya kusema uongo, unasema uongo. Japokuwa Muislamu unafanya mambo makubwa ambayo wengine hawayafanyi. Israfu katika dhambi. Sasa Allah anakuambia, ewe mja wangu ulifanya israfu katika kuniasi, La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Angalia huruma ya Allah juu yetu. Tumesema kwamba huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kubwa, na ndio maana tunapofanya maasi na madhambi Mungu anatustiri, hatufedheheshi. Ingelikuwa tunaandikwa katika vipaji vya uso, sharibul khamr, huyu ndo mnywa pombe mkubwa hapa mtaani, unapita kila mmoja anaona, hadha zani, huyu ndo mzinifu mkubwa, hadha akilu riba. Au ingelikuwa maasi na madhambi tunayoyatenda yanatoa harufu. Kila ukifanya asi na dhambi, harufu inatoka katika mwili wako, unapopita unanuka, lakini unaonekana msafi, unaonekana unanukia, unaonekana kile Mungu amekustiri, sitiri ya hali ya juu, ili upate kurudi siku moja utubu, na bado hutaki kutubu. Mungu huruma yake yote kwetu sisi ni kubwa. Angalia huruma ya Mungu katika hadithi ya Bukhari aliyoisimulia Bukhari, anasema wakati wa Bani Israili alikuwepo bwana mmoja mudhnib, asa Allah tawila, alimwasi Mwenyezi Mungu muda mrefu mno, mpaka akawa unaona sasa katika wakitajwa wenye kumaasi Mungu na yeye yumo. Basi siku moja akawaita watoto wake alipokuwa mgonjwa, akamwambia, wanangu, hali yangu naona imekuwa mbaya, na mimi siku za karibuni naona nitakufa, na background yangu yote imechafuka kwa maasi. Ma min maasiyatin illa irtakabtuha, hakuna dhambi lolote ila nimelitenda. Na kuombeni, nishakufa mimi, nikishakufa hali yangu itakuwa mbaya sana mbele ya Mungu. Fa idha ma ana mut, mkishaona tu roho imetoka, fa ahriqu juthati, chukueni mwili wangu mupige moto mnichome, naogopa kwenda kwa Mungu hali hii, nichomeni. Watoto wakaitikia, roho ikatoka. Roho ilipotoka wakauchukua mwili wa baba yao wakaupiga moto akaungua mpaka mfupa. Kisha akachukua majivu akasema, majivu yake mkishachukua, unthuruha ala qimamil jibal, nendeni katika majabali muyatawanye huko, alafu murudi majumbani, msinizike. Kwa nini? Anaogopa akizikwa Mungu atamwambia haya, njoo ulifanya haya na haya haya. Sasa anaona kwamba akichomwa Mungu hampati. Kafa baadaye akachomwa, mavumbi akatawanywa. Hadithi sahihi, Sayyidina Bukhari anasimulia katika kitabu chake, anasema Mwenyezi Mungu akamwambia mifupa unganika, mguu rudi mahala pako, mkono rudi mahala pako. Kila kiungo kikapewa na amri na Mwenyezi Mungu, mavumbi yale yakajitengeza, ikawa binadamu akarudi akawa hai kama alivyokuwa mwanzo duniani. Akamsimamisha Mwenyezi Mungu akamuuliza, ya abdi malladhi hamalaka ala an tasna ma sanat, aniambie sasa ni kitu gani kilichokufanza uamrishe watu wakuchome uyafanye hayo uliyofanya, nini unataka? Akamwambia, ya Rabbi khiftuka wa khiftu dhunubi, ya Rabbi sikufanya hili mimi isipokuwa niliogopa nikija nikikutana nawe utaniadhib, madhambi yangu ni mengi ya Rabbi. Akamwambia Mwenyezi Mungu, faqad ghafartu lak, kama unaniogopa basi nishakusamehe dhambi zako. Mimi na wewe sasa hivi hakuna uhasama, udkhulil janna, nenda peponi. Na mtu asisikie hadithi hii akaacha wasia wa kuchomwa na watoto wake. Tunapatiliza mapema kwa sababu watu wakisikia hadithi nyingine wanachukua wanazitekeleza. Hii ilikuwa katika Bani Israili yalitokea, ishatokea Muislamu hafai kuchomwa, wanaochomana ni watu wengine, na hivyo hivyo Waislamu hawatakiwi kufanya mambo ya kuiga kama hayo watu wengine. Sisi tuna mambo yetu tumefundishwa, lakini hapa kuonyesha ile huruma ya Mwenyezi Mungu, na mtu anapomuogopa Mwenyezi Mungu, Mungu ana appreciate kwamba kilichokufanya wewe uchomwe nini? Khiftuka ya Rabbi wa khiftu dhunubi. Katumia maneno mawili, nilikuogopa wewe kwamba nikija kwako utaniadhibu, nimeogopa dhambi zangu ni nyingi. Kile kitendo cha kuogopa basi Mungu alikifurahia. Kile kitendo cha kuoja kwamba mimi nimekosa, Mungu akaichukulia ile ilikuwa ni toba kwake yeye, akamwambia basi nimekusamehe. Sasa sisi tuna maasi mangapi ndugu Waislamu? Dhambi nyingi tunazo, lakini Mungu ametuwekea milango. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehema ya Mungu. Mungu anasamehe madhambi yote, madhambi yote jamia, madhambi yote uliyomkosea Mungu yanaweza kusamehewa, isipokuwa madhambi yanayofungamana nawe na wanadamu. Na ndio maana wanachuoni walikuwa wanasema, Sufyan Thauri anasema kumkosea mwanadamu kuna uzito zaidi, lakini kumkosea Mwenyezi Mungu uzito wake upo, lakini unaweza kusamehewa wakati wowote ukitubu. Lakini umemkosea mwanadamu, umemwibia, umemsengenya, umemfanyaje, kuna uzito. Sasa bwana, nakurudishia haki yako, unaweza? Bwana, mimi nilikutukana mahali fulani, unayaweza hayo? Mimi siku moja nilimchukua mke wako, unaweza kumwambia? Na wengine wanadanganya, anasema chukua shoka na jembe na sururu na nini, mpelekee, mwambie mie nilimchukua mkeo nikamzini, hata kukata kichwa. Lakini haki ya wewe na Mwenyezi Mungu, unapokaa ukasema ya Rab, nimerudi, Mungu anakupokea. Lakini haki zilizofungamana na wanadamu mpaka urudishe haki zao, kuna uzito hapa. Utaona mazito ni kati yetu sisi na sisi, lakini kati yetu sisi na Mungu anatuahidi kwamba mlango wake uko wazi. Kisha sema yanzilu rabbuna, kila usiku Mwenyezi Mungu anatasharraf kwa kuwa karibu na waja wake. Usiku anawauliza hal min taibin fa atuba alayhi, hal min sailin fa u'tiyahu, hal min mustaghfirin fa aghfira lah. Je, yupo mwenye kutubu nimsamehe makosa yake? Je, yupo mwenye kustaghfiru nimsamehe madhambi yake? Je, yupo mwenye kuomba nimpe anachokitaka? Huku watu wamelala wanakoroma tu. Allah anauliza, la mujib, hakuna wa kujibu isipokuwa wachache wale ambao Mwenyezi Mungu anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hawa walionyanyuka ndo wanapata yale Mungu anayoyatangaza. Ukaribu wake Allah na wewe, hakuna ukaribu wowote katika viumbe unaoweza kuufananisha. Allah anasemaje? Man taqarraba minni shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a wa man atani yamshi ataituhu harwala. Man taqarraba minni shibran, yeyote mwanadamu atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu akarudi kwa Mwenyezi Mungu shiburi moja tu, kurudi kwako kwa Allah shibri moja tu, ukarudi kwa Mungu, Mungu anajikurubisha kwako wewe dhiraa nzima. Kwa ukirudi kidogo, Mungu anakuja zaidi. Maana hudhuru tifli saghiri ila ahdani ummi, ukienda kwake Mwenyezi Mungu shibri, anakuja Mwenyezi Mungu kwako dhiraa. Na ukienda kwa Allah dhiraa, Allah atakuja kwako baa, pima nzima. Na ukienda kwa Mwenyezi Mungu unatembea kidogo kidogo, Allah anasema atakuja kwako anakukimbilia. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Man